Ndugu wa Tanzania wenzangu, leo si siku nzuri sana kwangu ya kuhutubia taifa, maana nimeelemewa na kidonda kikubwa kwenye moyo wangu na mzigo mkubwa mabegani kwangu. Kiapo nilichokula leo tofauti na viapo vyote nilivyowahi kula katika maisha yangu, tofauti na viapo vya awali ambavyo nilivila kwa faraja, nderemo, vifijo na bashasha tele. Leo nimekula kiapo cha juu kabisa katika nchi yetu adhimu Tanzania, nikiwa na majonzi tele na nchi ikiwa imetandwa na wingu jeusi la simanzi kubwa. Nimekula kiapo katika siku ya maombolezo. Kwa ajili hiyo mtaniwia radhi kuwa nitaongea kwa uchache na kwa ufupi sana. Tutatafuta wasaa mwingine hapo baadaye tuzungumze, tukumbushane na tuwekane sawa juu ya mambo mengi yanayohusu taifa letu na mustakabali wake na matarajio yetu ya siku za usoni. Mniruhusu basi leo niseme machache sana kama ifuatavyo. Ndugu wananchi, mtakumbuka tarehe 17 Machi nikiwa Tanga, kwa mara ya kwanza nilipata fursa ya kulihutubia taifa katika hali ya udharura na kutoa taarifa ya kifo cha mpendwa wetu. Nilitumia fursa ile kuwajulisha juu ya msiba mkubwa uliofikia nchi yetu kwa kuondokewa na aliyekuwa rais wetu mpendwa na amiri jeshi wetu mkuu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Nikiri kuwa si jambo ambalo nilikuwa nimejiandaa nalo wala kulitazamia. Ni jambo ambalo hatujawahi hata kuwa na uzoefu nalo wala rejea nalo katika historia ya nchi yetu. Ni kwa mara ya kwanza tumekuwa na mazingira ya aina hii ambayo tumempoteza rais wa nchi akiwa madarakani. Ni mara ya kwanza pia kwa aliyekuwa makamu wa rais kuapa kuwa rais katika mazingira ya aina hii. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, nichukue fursa hii kwa mara nyingine tena kutoa rambirambi zangu za dhati kwa Mama Janet Magufuli, mjane wa hayati Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, lakini pia Mama Susan Magufuli, mama mzazi wa marehemu Dr. John Pombe Magufuli, watoto na familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuondokewa na kipenzi chao na mhimili muhimu wa familia. Natambua ukubwa wa ombwe ambalo ameliacha katika familia. Nitumie fursa hii kuhakikishia kuwa tunaungana nao katika kipindi hiki kigumu cha majonzi na kuahidi kuendelea kuwashika mkono na kuwafariji. Tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu awape moyo wa subira na ustahimilivu katika kipindi hiki kigumu. Si jambo jepesi wala si jambo la rahisi. Natoa pia salamu zangu za rambirambi kwa wananchi wote wa Tanzania kwa pigo hili kubwa. Ni msiba mzito na ambao hatukuutarajia. Sote tunafahamu namna hayati Rais Magufuli alivyoipenda nchi hii na alivyojitoa kuwatumikia watu wake. Sote tulishuhudia kiu, dhamira na nia yake njema na ya dhati ya kutaka kuibadili nchi yetu na kuipatia mafanikio makubwa. Sote ni mashahidi wa namna ambavyo ameweza kuibadili taswira ya nchi kwa vitendo na kwa utendaji wake imara usiotikisika wala kuyumbishwa, huku muda wote akimtanguliza Mungu mbele. Sote tulisikia matamanio na maono yake makubwa kwa nchi hii aliyoyatafsiri katika mipango, mikakati na ujenzi wa miradi mikubwa. Mimi nilipata bahati ya kuwa makamu wake. Alikuwa ni kiongozi asiyechoka kufundisha, kuelekeza kwa vitendo vipi anataka nchi hii iwe au nini kifanyike. Amenifundisha mengi, amenilea na kuniandaa vya kutosha. Naweza kusema bila chembe ya shaka kuwa tumepoteza kiongozi shupavu, madhubuti, mzalendo, mwenye maono, mpenda maendeleo, mwanamwema wa bara la Afrika na mwanamapinduzi wa kweli. Mheshimiwa Magufuli alikuwa chachu ya mabadiliko. Kwa kweli tumepolea kwa kuondokewa na kiongozi wetu huyu. Hatuna cha kusema zaidi ya kusema raha ya milele umpe Bwana, na mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani. Na kwa sisi Waislamu tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, niwaombe Watanzania tuwe na moyo wa subra, tujenge umoja na mshikamano katika kipindi hiki kigumu. Niwahakikishie kuwa tuko imara kama taifa na sisi viongozi wenu tumejipanga vizuri kuhakikisha kuwa tunaendelea pale mwenzetu alipoishia. Tunayo katiba ambayo nimeapa kuilinda na kuisimamia, ambayo imebainisha vizuri hatua za kufuata pale inapotokea tukio kama hili la kumpoteza rais akiwa madarakani. Isitoshe, nchi yetu inayo hazina nzuri ya uongozi na misingi imara ya utaifa, udugu, umoja na ustahimilivu na nidhamu ya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama iliyojengwa na viongozi waliotutangulia kwa kuanzia na waasisi wetu hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati mzee wetu Sheikh Abeid Amani Karume. Pamoja nao ni marais waliostaafu na waliofuatia wakifuatiwa na mpendwa wetu hayati Rais Magufuli. Niwahakikishie kuwa hakuna jambo litakaloharibika. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, kabla sijamaliza, nitumie fursa hii kuwashukuru viongozi wa mihimili yetu muhimu ya Bunge na Mahakama kwa mshikamano walioonyesha katika kipindi hiki. Nimshukuru Mheshimiwa Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na mihimili yake yote kwa kuwa nami bega kwa bega katika kipindi hiki kigumu. Aidha, nawashukuru pia wenzangu katika serikali wakiongozwa na Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa kwa ushiriki wao katika kusimamia kipindi hiki cha mpito. Niwashukuru pia wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama kwa kutekeleza wajibu wao ipasavyo chini ya katiba yetu kwa kuhakikisha nchi yetu inaenda kuwa ya amani na utulivu. Niwashukuru viongozi wa dini kwa kuendelea kuliombea taifa letu katika kipindi hiki kigumu. Kipekee nikishukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi, kwa ukomavu wake na uongozi wake madhubuti ambao ndio msingi wa kuwezesha mabadiliko haya ya uongozi kwa amani na utulivu. Nitumie fursa hii pia kuwashukuru ndugu zetu wa vyama vya upinzani kwa salamu zao za kunitia nguvu, faraja na mshikamano walizokuwa wakinifikishia mara tu baada ya kutangaza taarifa za msiba huu mkubwa. Katika muktadha huo huo, niwashukuru viongozi wenzangu kutoka nchi jirani na nchi rafiki duniani kote waliotufikishia salamu za rambirambi kutokana na msiba huu mzito. Vile vile nivishukuru vyombo vyetu vyote vya habari ambao wamekuwa wakirusha matokeo yote mubashara, bila kuwasahau wasanii wetu ambao wametunga tungo na nyimbo mbalimbali za faraja. Na mwisho, japo si kwa umuhimu, nishukuru familia yangu, hususan mume wangu, watoto wangu wapendwa, ndugu, jamaa, marafiki, pamoja na ofisi ya makamu wa rais kwa kunitia nguvu na kunifariji katika nyakati hizi ngumu. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, kabla sikuhitimisha, naomba niwaase ndugu zangu wa Tanzania kusimama pamoja na kushikamana katika kipindi hiki. Katika kipindi hiki cha maombolezo. Huu ni wakati wa kuzika tofauti zetu na kuwa wamoja kama taifa. Ni wakati wa kufarijiana, kuoneshana upendo, udugu wetu, kudumisha amani yetu, kuenzi utu wetu, uzalendo wetu na utanzania wetu. Huu si wakati wa kutazama mbele kwa mashaka, bali ni wakati wa kutazama mbele kwa matumaini na kujiamini. Si wakati wa kutazama yaliyopita, bali ni wakati wa kutazama yajayo. Si wakati wa kunyosheana vidole, bali ni wakati wa kushikana mikono na kusonga mbele. Ni wakati wa kufutana machozi na kufarijiana ili tuweke nguvu zetu za pamoja kujenga Tanzania mpya ambayo mpendwa wetu Rais Magufuli aliitamani.
Kama nilivyotangulia kusema awali, leo ni siku ya kusema, si siku ya kusema sana. Ni wakati wa kuomboleza na kutafakari yale yote mema aliyotufanyia mpendwa wetu, kipenzi chetu na aliyekuwa rais wetu hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Zaidi, tuungane sote kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ampumzishe roho yake mahala pema peponi. Amen. Asanteni sana kwa kunisikiliza.